Nyinyi aliyepanda baba mnaimba mama.
Bwanga. Bwanga oye! Aresrema. Mheshimiwa Rais, na mimi nashukuru kwa kunipatia fursa hii. Mimi naitwa Hamadi Masauni, ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. CCM oye! Mheshimiwa Rais, utanisamehe, wazalendo umenishinda. Nimeona makijani kijani mengi hapa. Na mimi ni kada kweli. Lakini Mheshimiwa Rais, nimesema CCM oye, mbali ya kwamba pengine sio pahala pake, lakini natambua kwamba wewe uko kama mwenyekiti wetu wa CCM, moja katika jambo ambalo chama hiki kilichounda serikali kinajivunia tokea chama hiki kilipoundwa ni usalama na amani ya nchi hii. Na kinapounda serikali zake zote, toka hata Chama cha Mapinduzi hakijaundwa, hata vyama ambavyo vya ukombozi vilivyounda CCM, kile cha SP na TANU, misingi yake ilikuwa ni hiyo hiyo ya usalama na amani, na ambayo imeendelea kudumu mpaka leo. Kwa Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru sana kwa kuweza kulifanikisha hili na kuliendeleza hili kwa kasi kubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu chini ya uongozi wako umefanya mambo makubwa katika maeneo yote nchini, ikiwemo hapa Bwanga, Chato na Geita kwa ujumla wake. Miradi yote inayohusisha vyombo vyetu vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hakuna hata mradi mmoja ulioanzishwa ambao umesimama. Lakini mbali ya hivyo, chini ya uongozi wako umetoa fedha nyingi sana katika kiwango ambacho hakijawahi kutokezea. Nilieleza kwamba bajeti yetu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi sasa inafikia trilioni 1.2. Na fedha hizi na maamuzi haya ambayo wanachukua ndiyo yanasaidia kuimarisha amani katika nchi yetu. Moja katika jambo ambalo naomba niligusie sana kulingana na changamoto ya eneo hili. Leo nilikuwa nimejaribu kuzungumza na makamanda wa maeneo haya pamoja na viongozi wa mkoa. Wakaniambia jana kulikuwa kuna taarifa ya ilitokezea kwamba kuna mtu amebaka mtoto wa miezi sita, miezi sita au miaka sita, ni miezi sita nadhani. Ni kitu ambacho kwa kweli cha kinyama kinasikitisha sana. Alipoulizwa Mheshimiwa Rais, alipokamatwa na polisi, alipoulizwa akasema hata alikwenda kwa mganga akapewa dawa za kuongeza nguvu, akaona jaribio kwa mtoto. Ni jambo ambalo la ajabu, jambo la ovyo, la aibu, la kusikitisha, lenye kufedhehesha na halivumiliki, halikubaliki hata kidogo. Na kitendo hicho kimetokezea jana. Lakini Mheshimiwa Rais, ulisema kwamba tuajiri askari wapya katika utawala wako, na tukapata zaidi ya askari 6,000 ambao tumeleta katika kila kata, mainspekta tena ambao ni magraduates, kwa sababu umeumwa sana na matatizo hili kwamba kuna shida uliona katika kata. Katika kata huku kunahitajika kuimarika mifumo ya kiserikali ikiwemo ya usalama, na kazi hiyo umeifanya vizuri. Hivyo nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano na mifumo hii ya serikali ikiwemo askari kata, kwa ajili ya kutoa ushirikiano, kwanza kubaini watu wote wanaofanya vitu vya ovyo, kuhakikisha kwamba kabla hawajafanya madhara, ikiwemo hawa waganga ambao wanachonganisha, ikiwemo hawa watu ambao wanasababisha vitu hivi vya ajabu kabisa kutoka katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, kushirikiana kutoa elimu kwa umma kuhusiana na madhara ya mambo haya katika nchi hii. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya ya kusaidia kuimarisha.